Wow. Mpenzi.
Karibu.
Asante. Lakini hizi simu za ghafla ghafla kwanza nini?
Ungekaa kwanza nitakuelezea.
Unajua wakati unanipigia simu nilikuwa niko mezani na wife alikuwa pale. Karibu nishike mzee.
Pole.
Sawa, lakini hata hivyo wakati mwingine jaribu sana kunitaarifu. Maana leo umenipatia wakati mgumu sana. Eh? Okay. Haya. Niambie basi chenye umenitia hapa ni nini?
Kenye kimenifanya nikuite hapa, hata wewe mwenyewe utafurahia.
Ni kitu gani hii? Niambie.
Una maana ukumbuki leo ni siku gani? Ukumbuki leo ni siku gani yako ya kusherehekea?
Hapana. Leo sikumbuki chochote kabisa. Labda wewe uniambie.
Kabla nikwambie.
Kumeanza sasa mambo yako sasa.
Kaka,
Okay, as you wish. Haya. Niambie sasa.
leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Wow. Hata siamini kabisa.
The person you are calling cannot be reached. If you wish to leave a voice message, please do so after the tone. The person you are calling cannot be reached. If you wish to leave a voice message, please do so after the tone.
Kwa kweli wewe ndo mabuba wangu ambaye unaijua mpaka siku yangu ya kuzaliwa. Nashukuru sana. Wewe ni wa muhimu sana kwangu. Kwa vile umenifurahisha, na mimi kesho asubuhi nitakupeleka boutique ukachague nguo nzuri ambayo mwenyewe unaipenda.
Wajua, mtu akipenda mtu hawezi akasahau siku ya mpenzi wake ya kuzaliwa.
Hapo ni kweli. Hujakosea kabisa. Ndio maana nakupenda sana.
Haya, karibu.
Haya, asante. Nyesa basi. Eh?
Haya,
Wow.
akisikia venye ni kizuri eh?
Sana. Sawa. Nashukuru sana.
Kuna kitu nilikuwa naomba nikwambie.
Niambie.
Pesa ya matumizi yameniishia.
Swala la pesa za matumizi niachie mimi. Nitakutumia kwenye simu kama kawaida yangu.
Una uhakika wewe?
Mimi ndio Pastor Kapala. Eh? Sina tabia za uongo uongo. Umesikia?
Niko na surprise yako.
Really?
Yeah.
Asante sana.
The person you are calling cannot be reached. If you wish to leave a voice message, please do so after the tone.
Oh!
Kenga,
Mkuu,
huyu mdingi unamsomaje? Maana mimi nakaa simuelewi kabisa. Sema dili tunafanya, alafu malipo yenyewe ni haya.
huyu bosi itabidi mchongo wa simu uongee naye. Endelea tufanyeje?
Huyu mtu itabidi tumgomee, afanye mwenyewe kazi zake, apate hela zake. Sema kwa nini sisi tufanye alafu faida kwa Sasa tutakuwa tunabembelezana hadi lini?
Sasa sijui nakusikizea tu, tutalichukuliaje hili jambo?
Hiyo itabidi tumkumalie atulipe, alafu biashara sisi na yeye usifanye tena. Ndio huyo dinga anapiga.
Simu.
Tuko gym. Oh, give me the location.
Okay, fine. Let's talk about percent. 50%. 50%. Okay, 40. Deal, deal. Kuna mchongo lakini asilimia 40 baba.
Ndio.
Unasemaje?
Changamkie kazi. Unajua hizi ndo kazi zetu.
Lakini unajua mjinga anazingua, malipo yake ni hayo ya bahasha ndogo.
Usijali.
Duche, njoo kidogo. Hivi nikuulize Duche, habari za Samueli umezisikia?
Jackie, nani asiyejua habari za Samueli kwa hichi kijiji chote kwa kuwa alipotea?
Basi mimi hazinipi amani kabisa.
Kisa
Wanakijiji wanasema nimemficha mimi. Aya, nimemficha mimi, nimempeleka wapi Duche?
ningekuwa ni mimi pia niulizwe, ningesema Samueli yuko kwa Jacqueline.
Duche, hata we mwenzangu jamani. Hai Duche, sikujua utaniruka kiasi hicho. Mimi nakuita unipe habari, kumbe nawe waniruka.
Ningesema nini? Kwa sababu jioni uko kwa Samueli, asubuhi Samueli ako kwako, jana alikuwa kwake, leo uko hivi. Sasa nisemeje?
Ni kweli Duche, mimi na Samueli tulikuwa tu marafiki, lakini hakuna kitu ilikuwa inaendelea kati yangu na yeye.
Wewe ni roho inakuuma juu ya Samueli ama wasiwasi ni wa nini kama hujui mali hiyo?
Nataka kujua ukweli, manake hivi karibuni natolewa hapa nyumbani. Haya, mimi Duche nitaenda wapi jamani?
Jipo amani, si unajua hujui mali hiyo. Jipo amani.
Amani. Haya, kwenda zako.
Sawa. Ah, morning darling. Sasa uko
Good morning. Uko sawa? Sawa. Ndio pumzike. Ukiamka I make you a breakfast alafu tuongee, si ndio? Sawa.
poa mama? Hey, niambie kukoje?
Really?
Nini tena Joseph?
Ulale nje alafu uingie tu niambie kukoje? Really? Hii nini unanionyesha?
At least ungetaka kujua tumetokewa na nini.
Oh, come on. Kumetokewa na nini? I've been calling you the whole night. Simu yako iko mteja.
Simu ilikuwa na shida, ilipelekwa kwa fundi mapema.
Oh, really? Really? Hiyo ni excuse unaweza nipea?
Of course, kwa sababu simu hiyo ndio ungenipigia nayo, lakini sasa kama simu ilikuwa imeleta shida,
What kind of an excuse is that? Huh? Ulale nje alafu ukuje you give me lame excuse.
I wanted to call you but sasa simu ilikuwa na shida, lakini at least tuko safe, tulitafuta pahali tulale.
What? Unalala nje na mtoto wa kike outside is safe?
I wanted to call you, lakini sasa simu ilileta shida. Jaribu kunielewa.
Pole.
Achana na mimi. What is that? Joshua, hiyo tabia umeanza lini?
Imagine,
When did you start sleeping outside?
please try to understand.
Understand what? What should I understand? Ya kwamba umeanza kulala nje, I should understand, right?
Si uniache ni explain.
Surely, what do you want to explain? Ni nini unataka ku explain?
Hatukuona tuje tukusumbue na ilikuwa late kumtembeza mtoto na usiku.
I am not a kid. Mimi si mtoto. Na hiki chenye umekianzisha, you will come to regret it.
No, I'm sorry.
Kalume, hivi unanichukuliaje mimi wewe? Yaani umeona utaenda huko uzunguke huko ukishatosheka urudi hapa, si ndio? Hivi ulifikiria mimi yani vile mimi kukukataza vitu vile ambavyo ulikuwa unavifanya, ukaona mimi na kuonea, si ndio? Ukaona ujitoe. Ulikuwa wapi? Ha? Ulikuwa wapi?
Taratibu. Hizo hasira za nini? Hebu kaa chini basi mwanzo tuongee. Please. Babe, najua nimekosea sana. Lakini hata hivyo sikupenda kwangu. Sema alipata safari kidogo nikaenda nje ya nchi. Sasa simu ilipotea. Lakini hata hivyo inafaa ushukuru kwa kuwa nimerudi salama. Lakini sio kwa kunipokea namna hiyo. Hmm? Alafu unajua nikakule nilikuwa nakuwaza sana. Yeah. Kwanza nimekuja na habari njema leo.
Habari gani tena?
Nataka tuandae taratibu za ndoa. Na hata ikiwezekana huu msafara uanze kesho tayari. Kwamba harusi yapangwe nini kila kitu na wazazi wako. Harusi ifanyike.
Subiri kwanza. Harusi ya nani sasa yangu? Yaani mimi sasa naolewa. Tunaoana yani. Mimi na wewe.
Nataka kukuoa mimi Rahab.
Ah ah.
Eh.
Jamani, yaani hata siamini. Sasa mbona hujaniambia mapema?
Ndio nakwambia sasa hivi.
Yaani nakwambia sijui wataweka wapi sura zao jamani, masigi wangu.
Huu mwaka ni wako.
Yaani sura zitawashuka, yaani zitawashuka. Yaani mimi Rahab naolewa. Sawa mpenzi wangu, mimi nashukuru.
Yeah.
Kwa mimi naolewa.
Wewe ni wangu.
Kwa mimi bibi harusi tarajiwa. Nitakapopendeza sasa. Watashangaa mbona? Yaani nitapendeza hatari. Hata utanisahau hiyo siku kama ni mimi. Kweli? Mimi sikudanganyi.
Babe, jamani.
Sasa mbona hukuniambia kama ulipatikana na vitu kama hivyo?
Ah, usijali. Unajua vitu vizuri huwa havitaki haraka.
Kirobo, we Kirobo, hebu njoo hapa.
Naam mama. Naam.
Nilikuwa nataka uende kule ukaangalie ile mifugo kule.
Kwani sasa saa ngapi mama?
Wewe usitaki ujua ni saa ngapi, kaangalia ile mifugo hebu. Hapo hapo ulipofikia. Rudi. Unkuja fuata nini uko mchawi wewe? Paondoka, sikutaki hapa, nataka kusipekea kuna uchawi wangu hapa. Sitaki mtu hapa kwangu, nimekwambia paondoke.
Basi naomba msamaha. Naomba msamaha wako.
Mbona wachukulia mambo rahisi rahisi hivi? Ningepigwa pale juzi nikauliwa.
Unajua saa ingine mimi ni wa Teresa dadangu.
Ungeambia watoto wangu nini wewe nakuuliza? Sitaki mtu kwangu, nataka nibaki na uchawi wangu hivyo hivyo. Paondoka hapa kwangu.
Naomba msamaha tu.
Hata achana yangu kuja fuata nini sasa?
Unajua mamake Josephine
Ana nini mama Josephine?
bwanake hajampata.
Hajapatikana Samueli.
Hajapatikana
Haya sawa, nimekusikia, pondoka. Nimesema nimekusikia, pondoke.
Promise. Si umechoka sana saa hii alafu unataka kwenda shule.
Mm-mm.
Hujachoka?
Mm.
Hey, unapenda shule. That's my girl. Alafu nikuulize, kwani Uncle Joshua alikuwa amekupeleka wapi jana?
Alikuwa amenipeleka nyumbani.
Nyumbani?
Eh, kwa mama.
Wapi? Na mama anaishi wapi?
Huko mbali.
Mhm. Anaitwa nani?
Anaitwa Betty.
Sasa mama alikwambia nini?
Akaniambia eti Uncle Joshua ni babangu.
Promise. Kula hapo twende shule.
Unasema mama alikwambia nini eti?
Mama aliniambia eti Uncle Joshua ni babangu.